Anajiita mwenyekiti. Mwenyekiti muhuni, hujui katiba ya Simba inasemaje? Wewe unafaa kuwa mwenyekiti? Ndio maana nakuita muhuni mimi. Atapata laana kubwa sana huyu Mangungu. Nasema ukweli. Alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Kwanza nachukua fursa hii kuwashukuruni sana wanahabari kwa sababu nie ni watu muhimu katika kupeleka habari kwa wanasimba na Watanzania na wanamichezo kwa ujumla katika dunia, washabiki wa Simba na wanachama. Kwa hiyo mimi nachukua fursa hii kuwashukuruni sana. Niliwahi kusema kwenye mkutano mkuu kwamba tuna muhuni, tuna mwenyekiti muhuni. Amedhihirisha tena kwamba kweli anastahili kuitwa muhuni, msaliti mkubwa katika Simba, ni msaliti mkubwa katika Simba. Kadhihirisha juzi kwamba kweli mimi muhuni. Inauma, inauma. Leo huyu kweli muhuni hajui katiba ya Simba, anajiita mwenyekiti. Mwenyekiti muhuni, hujui katiba ya Simba inasemaje? Wewe unafaa kuwa mwenyekiti? Ndio maana nakuita muhuni mimi. Umeokotwa, umewekwa. Katika uchaguzi umefanya fyekofyeko zako, umeiba kura za watu, umekaa kwenye kiti, bado unaendelea kutumiza. Huyu mtu huyu, haki ya Mungu nasema, hana hofu ya Mungu, hana hofu ya Mungu. Anaumiza washabiki na wanachama karibu milioni 40 wala Simba. Mtu huyu moja. Watu wanaumia, lakini yeye anazidi kuonyesha uhuni wake. Leo katiba ya Simba, waandishi naomba mnisikilize. Katiba ya Simba inasema kiko wazi kwamba kama unataka kuitisha mkutano inabidi uwasiliane na management board ya wakurugenzi. Kila siku tulikuwa napiga kelele, kila siku waandishi mlikuwa naona tunapiga kelele, tunataka mkutano wa dharura. Mbona kuitisha? Anachukua wahuni wake, machawa wake, anaenda kukaa nao Bunju. Bunju alisema anataka kufanya dua. Alichoenda kufanya Bunju nini? Alichoenda kufanya Bunju nini? Kaita macha wake akina mzee Shaweji yule. Shaweji pumbavu kabisa huyu mzee. Simuelewi kabisa mimi. Chawa kweli wa Mangungu wewe. Wewe mtu mzima yani ujifikirii. Unaingia kwenye nani, kwenye mfumo wa Mangungu. Mtu mzima una akili zako. Ndio maana hata kwenye mkutano mkuu Mangungu alimteua yeye aongee. Aliwateua watu wake. Ndio hicho kilichofanyika, kawaita Bunju. Kwa nini wewe hukuandika Mangungu barua kwamba bwana naitisha mkutano wa dharura, wanachama wote tuhudhurie? Hicho ilitakiwa kifanyike katika kushauriana na bodi ya wakurugenzi. Kwa nini umechukua watu umewapeleka pale ambao wewe machawa wako ili ukae nao afu unaongea vitu vya ajabu ajabu? Unaondoa watu ambao wameiletea sifa Simba, wameitetea nembo ya Simba. Unakaa unaamua tu kuwaondoa na kikaratasi chako kidogo kile. Yaani wewe unaamua tu.
Acha uni, acha uni. Unaumiza Watanzania, unaumiza washabiki milioni 40 ya wana Simba. Ndio maana jana waandishi, mpaka yule engineer Hersi nimemsikia anasema mwenyekiti wangu, wewe kweli umekuja kutusaliti. Wewe sio mwana Simba. Huwezi kufanya vitu vya ajabu kama kweli wewe ni mwana Simba na unaumia na Simba yako. Leo unatangaza bodi ya wadhamini, unaweka watu ambao wanaisaliti Simba, unajua fika
Kifungo na chekechooni,
watu ambao hawatrai again, Hassan Hasano, ambao wanaipinga Simba, ambao wanachekelea choni,
wanampinga mwekezaji.
Leo wanampinga mwekezaji hao watu. Leo huyu unakuja kuwateua. Wewe kweli muuni alo. Wewe unastahili kuitwa muuni. Kama kweli ulikuwa na nia njema na Simba, ungeitisha mkutano wa dharura kutoka pamoja na kushirikiana na bodi ya wakurugenzi, ungetoa tamko kwamba nimeitisha, sisi wanachama wote tungehudhuria. Akamwambia, kwa vile unamzungumzia Mangungu, mimi siwezi nikakupa hiyo kazi. Yeye ni binadamu,
Usimkosoe, asikosolewe.
Yeye ni binadamu, anaweza kawa amekosea au ameshaingia kwenye mfumo wa huyu mtu. Lakini leo mimi nachukua fursa hii kumwambia ndugu yangu Rwegasira na kuomba kwa heshima na taadhima, usiingie kwenye mfumo wa huyu bwana. Huyu bwana sio Simba mwenzetu, huyu ni msaliti wa Simba. Wewe fanya kazi yako, tunakuhitaji kweli. Wewe fanya kazi yako kwa kufanya kwa akili yako, usiendeshwe. Na hao hao ambao walikuwa wanatumiwa na Mangungu na waita machawa hao, wako upande wa Jayrutty, kisha ingizwa kwenye mfumo. Kwa hiyo Rwegasira, nachukua fursa hii kukuomba, badilika ndugu yangu, badilika. Usifanye kazi kwa kufundishwa na mtu ambaye ni msaliti. Hajamaliza hapo, anataka kuwaleta watu ambao ni wasaliti wa Simba.
Simba tuwataki.
Mimi nakwambia abadan, abadan. Try again hatumtaki, Hassan Hasano hatumtaki. Iwe iweje, iwe iweje, tutakufa na mtu. Haki ya Mungu, tutakufa na mtu. Tumeshaumia vya kutosha. Mtu huyu huyu mmoja anaumiza vichwa vya washabiki na wanachama milioni 40. Huyu huyu. Sio atamjibu nini Mwenyezi Mungu huyu? Sio atamjibu nini Mwenyezi Mungu? Atapata laana kubwa sana huyu Mangungu. Nasema ukweli. Anaumiza watu. Leo watu tunakosa furaha 5 years kwa ajili yake. Tunapelekeshwa tu. Atuachie Simba yetu. Yeye kipindi chake kinaisha, bado anataka kuwaleta watu kuvuruga Simba bado. Waandishi, hebu kaeni fikirieni jamani, hebu tafakarini kwamba huyo mtu muda wake anamaliza, lakini bado amepania kuivuruga, kuendelea kuivuruga Simba kupitia Try Again na Hassan Hasano. Hiyo hatutavumilia, hiyo hatutavumilia. Transformation anakwamisha yeye huyu Mangungu. Asiendelee kutuletea taharuki. Mara bodi ya wadhamini na waondoa hao.